Leo nina kikao na wadau wa kilimo kwa ajili ya kuhamasisha kilimo cha kisasa kwa kutumia pembejeo, lakini pia kutumia zana za sasa za kilimo kama vile mapawatila na matrekta. Baada ya kuapishwa bungeni tarehe 10 mwezi wa 11, nilifanya jitihada kama mbunge wa jimbo la Igunga, nikaenda wizarani, Wizara ya Kilimo, kuonana na mkurugenzi wa zana na kumweleza azma yangu na malengo yangu ya kuhamasisha kilimo cha kutumia zana za kisasa kwenye jimbo la Igunga. Jimbo letu lina kata 16, hivyo malengo yetu ni kuhakikisha maeneo yote ambayo yanajihusisha na kilimo, hususan kwenye swala la kilimo cha pamba, lakini pia tuna swala la kilimo cha mpunga, kilimo cha mahindi, choroko, alizeti, mtama na uwele. Ni mazao makubwa sana ambayo yanalimwa kwenye eneo letu la jimbo la Igunga. Kwa hiyo lengo na azma yetu ni kwamba tuhakikishe wakulima wanatumia zana za kisasa kwa ajili ya kuongeza uzalishaji na kuleta tija kwenye kilimo. Kumekuwa na tabia au mazoea ya muda mrefu kwenye ukanda wetu huu wakulima kutumia wanyama kazi kwa maana ya ng'ombe na kwa maana ya punda katika kilimo. Sasa mimi kama mbunge nimekuja na mtazamo mpya na matarajio yangu ni kwamba wananchi watalipokea kwa mikono miwili na tutashirikiana na serikali kupitia idara inayohusika na uhamasishaji wa zana za kilimo, Wizara ya Kilimo, lakini pia tuna idara inayoitwa Mfuko wa Pembejeo wa Taifa. Tumeshafanya mawasiliano na wametupa maelekezo. Kwa hiyo hatua ya kwanza tulioanza nayo ni kuhamasisha wakulima kutumia zana za kisasa. Baada ya kukamilisha uhamasishaji, wakulima wameitikia kwa wingi na leo wamejitokeza. Tuna wakulima takriban 200 hapa kwa sasa kwenye ofisi ya mbunge ambao tunaendelea nao na kikao, ambao wametoa mahitaji mbalimbali. Kuna wanaohitaji matrekta, lakini pia kuna wanaohitaji pawatila. Kama mnavyoelewa, tuna skimu ya umwagiliaji kubwa sana inaitwa Mwamapuli, ambayo ina skimu kubwa kwa ajili ya kilimo cha mpunga, ambapo takriban zaidi ya hekta 650 zipo chini ya usimamizi wa ushirika, tunasema Mwamapuli. Lakini tuna maeneo mengi ambayo yako nje ya ushirika ambao pia tunalima mpunga. Lengo letu ni kuongeza tija. Na kwa nini tunasema hivi? Mkoa wa Tabora ukijaribu kuangalia, takriban asilimia 94 ya pamba yote inayozalishwa mkoa wa Tabora inatoka wilaya ya Igunga. Lakini pia kwenye swala la mpunga kwa nchi Tanzania, katika wilaya inayoongoza ni moja ya wilaya inayoongoza ni wilaya yetu ya Igunga, ambapo kuna skimu zaidi ya 3 ambazo zipo ndani ya wilaya yetu. Lakini pia kwenye mkoa wetu ni maeneo mengi sana tumejikita katika swala la kilimo cha mpunga, ambapo ndio inazalisha chakula ambapo ni cha mchele. Na lengo ni kuhakikisha tunapata chakula cha kutosha, lakini pia kilimo biashara kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakulima wanapata fedha kwa kutumia nguvu kazi yao wanayowekeza kwenye kilimo. Lakini pia hapa nina hotuba ya Mheshimiwa Rais wakati anazindua bunge letu tarehe 13 mwezi wa 11 2020, bunge la 12. Hotuba ya Rais ilitoa maelekezo kuhusu swala la kilimo. Kwa hiyo tumeamua kwamba mkazo mkubwa utakuwa kwenye kilimo ili angalau tuhakikishe wakulima tunawakwamua kutoka katika kilimo cha kiwango cha chini, tunasema subsistence farming, kwamba kilimo kile cha kulima kwa ajili ya kutafuta mkate wa kila siku. Tunataka kwenda kwenye kilimo biashara ambapo mkulima akiweka nguvu kazi yake kwenye kilimo, basi tunahakikisha inatoa matokeo na anazalisha kwa tija, lakini pia anapata kikubwa ambacho kitaweza kumsaidia kuendesha maisha yake ya kila siku. Kwa mfano, kuna hatua kama tatu ambazo mpaka sasa hivi wizara kwa kushiriki kutoka kupitia Mfuko wa Taifa wa Pembejeo wameweka. Hatua ya kwanza ni kutoa kwa kutumia andiko. Mkulima mwenye andiko kwa ajili ya kupewa zana za kilimo anawasilisha andiko lake, anaeleza namna gani ambalo watarudisha ile fedha aliyotumia kununua lile trekta, lakini pia na namna gani atakaporudisha yale malipo kidogo kidogo kadri watakapokubaliana na mkataba na yale makampuni kwa muda ambao watakuwa wamekubaliana. Hiyo ni aina ya kwanza ambapo akiandika andiko atakuwa na shamba lake, tuchukulie mfano ni eka 50 au eka 100, atasaminishwa kulingana na aina au gharama ya trekta analolihitaji. Hatua ya pili ni ya malipo, unalipa 20% ya gharama zinazohitaji kununua kama ni trekta au pawatila. Ukishalipa 20% unapatiwa ile zana ya kilimo, unaanza kuitumia. Zeni mnakuwa mmeweka utaratibu na mfumo wa kwenda unalipa kidogo kidogo kuhakikisha unakamilisha ile 80%. Na asilimia ya tatu ni swala la kununua ile zana kwa kulipa hela moja kwa moja, tunasema mfumo wa keshi. Pia huu mfumo umewekwa na Mfuko wa Taifa wa Pembejeo. Kwa hiyo kwa wakulima wenye uwezo, kama kuna baadhi hapa wamejitokeza wamesema wenyewe watanunua moja kwa moja kwa malipo ya keshi. Yaani leo akishapewa utaratibu, tunawaunganisha na Mfuko wa Taifa wa Pembejeo kupitia Wizara ya Kilimo, wanalipa fedha, wanapatiwa pembejeo zao, wanaingia shambani. Msimu wa kilimo unaendelea. Haimaanishi kwamba unaisha leo wala kesho.
Tuchukulie mfano msimu unakwenda mpaka mwezi wa 4, wa 5. Lakini pia kwa mfano msimu wa kilimo cha mpunga kwetu ndio umeanza. Kwa hiyo tunaamini kwa wale ambao watafanikiwa kulikamilisha ndani ya huu mwezi mmoja, miezi miwili, watafanikiwa, watapata, wataanza kuitumia katika msimu huu wa kilimo. Lakini pia kwa wale ambao watafanikiwa kukamilisha mapema, tunaamini msimu wa kilimo ni endelevu. Na bahati nzuri sisi huku tuna mabonde mengi. Unapoisha msimu mmoja wa kilimo, watu wanaanza msimu mwingine. Tutakapomaliza huu msimu wa kutumia mvua, baada ya mvua kukatika mwakani kiangazi, tuna swala la kilimo cha vitunguu. Tuna bonde kubwa sana Isakamaliwa, wanalima kilimo cha vitunguu kwenye mto wa Manonga. Kwa hiyo kitakachofanyika ni kwamba tutakapomaliza hichi kilimo cha mpunga sasa hivi kinachoendelea na kilimo cha pamba na mahindi kwa kutumia mvua, tutakapoingia kwenye mfumo wa kilimo cha umwagiliaji kwenye mabonde yetu ya maji, ina maana hizi zana za kilimo zitaendelea kutumika. Na kwa sababu ni kitu endelevu, na sisi tumejipanga kuhakikisha kwenye miaka yetu mitano tunahamasisha kilimo ili tuweze kuwakwamua wananchi. Wananchi wa asilimia zaidi ya 80 wameweka kwa nguvu zao kwenye kilimo, na kama unavyoona Igunga ni matajiri kwa kupitia kilimo, na sisi tumeamua tuweke mkazo kwenye swala la kilimo.
Kwa hizi zana alizovitaja hapa, kama yatakwenda vizuri, tutahakikisha wananchi wetu watafurahi sana na tutakuwa tumewasaidia, tutaondoa kwenye hali ya umaskini. Matrekta yanakomboa sana, kwa sababu kilimo cha ng'ombe unaweza kujikuta mwaka umetoka vibaya, ng'ombe hawana majani, mtu anashindwa kulima. Lakini kama kuna zana za matrekta kama alivyoelezea mbunge hapa, tutakuwa tumewasaidia sana wananchi wetu, na naamini kama litakwenda hivi wananchi wetu watafaidika sana. Na tumshukuru sana mbunge, ametoka vizuri, ameanza vizuri, kama amewajali wananchi wake kuwaletea mambo kama haya. Tumshukuru sana. Kama mimi mwenyekiti wa halmashauri namuunga mkono sana mbunge wangu kwa jambo kama hili, atatusaidia pakubwa sana.
Kwa kutoa hivi vitu kwenye kilimo kwa upande wa wanawake vinaweza kuwasaidia, kwa sababu wanawake walio wengi ni wakulima, na wanawake walio wengi ni wakulima, na sana huwa wanalima swala la kilimo cha pamba pamoja na mahindi na mpunga. Kwa hiyo hivi vitu vitawainua sana wanawake katika kuwainua kiuchumi. Kwa hiyo tunampongeza sana, sana mheshimiwa, ameweza kutusaidia hata sisi wenyewe madiwani viti maalum kwamba tumekuwa na mahala pa kusemea.
Mbunge huyu ni mbunge kijana, lakini amekuja na mfumo ambao binafsi nimeufurahia. Mimi ni mkulima na ndio maana nimekuwepo hapa kwenye mkutano wa wakulima. Kwa swala zima la kukopeshwa matrekta ni jambo ambalo binafsi limenifurahishwa sana,